Tuko hapa katika maonyesho maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kwa upande wa sekta ya hifadhi ya jamii ambayo iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, na taasisi ambazo zinashiriki kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndio msimamizi wao ni Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mifuko hiyo inasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu chini ya idara yake ya Hifadhi ya Jamii. Kwa mwaka huu maonyesho haya ni ya mara ya kwanza ambayo yameandaliwa na Wizara ya Fedha na Mipango, lakini ni sehemu ya mkakati wa taifa wa kufikisha elimu kuhusu huduma za fedha ambayo ni mpango wa miaka 10, lakini umegawanyika katika vipindi vya miaka mitano mitano. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kwanza, lakini mpango huu utamalizika mwaka 2030. Tunawakaribisha wananchi waje waweze kupata elimu ambayo pengine wameikosa au kwa sababu ya nafasi au umbali wa ofisi zilipo, na taasisi zetu zipo tayari na wataalamu wapo. Na pia kama kuna jambo ambalo linahusu ofisi ya Waziri Mkuu moja kwa moja, viongozi wetu watakuwepo hapa kama tulivyoona, watu watakuja wengine kuanzia kesho, maonyesho ya wiki nzima, mpaka viongozi wakuu wa wizara watakuwepo, hasa wakati ufunguzi utakapokamilika siku ya Jumatano. Sio kwamba maonyesho haya yanaishia hapa, lakini kuna medium ya communication ambazo zipo ambazo zitaweza kuwafikia kwa sasa. Radio, kutakuwa na hizi TV online na TV zingine za kawaida ambazo watu wanazo kwa sasa, lakini pia kuna matangazo ambayo yamepelekwa na going forward, kwa sababu mifuko yetu kwa mfano sisi Waziri Mkuu pia iko katika mikoa, kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kuwafikia wananchi kutokana na kile ambacho kimezungumzwa hapa. Kuna watu wanafika wachache, lakini wanakuwa na maswali yao tunajibu, lakini going forward tunategemea kwamba kutakuwa na watu wa kutosha, kwa sababu pia huduma za kawaida, baadhi ya huduma ambazo zinatolewa kwenye maofisi yetu zitapatikana hapa. Kama wenzetu wa NSSF wamejipanga kuandikisha watu kutoka kwenye sekta isiyo rasmi ambao wanakuja kujiandikisha kama watu binafsi na kujichangia kwenye akiba. Na lengo kubwa pia hilo ni kuelimisha, kuwapa watu ile dhana ya kuweza kutunza akiba zao. Kwa hiyo elimu kama hizo zitatolewa, na sehemu zingine ambazo wanatoa mikopo, kwa mfano wenzetu wa hizi nini za fedha watatoa elimu kuhusu mikopo unavyoweza kuaccess. Kwa hiyo tunategemea kwamba elimu hii itakuwa ni jumuishi. Yaani unaweza kupata elimu ya kusave, lakini pia unaweza kupata elimu ya kunamna ya kupata nini mkopo. Kwa hiyo vitu vyote hivi vitakwenda pamoja. Wenzetu wa Vodacom wapo na kampuni zingine tusiwasemee, lakini watatoa huduma hizo kwa maana ya kwamba tunaweza kuona kwamba kama mtu anataka kujichangia kwa mfano, hawezi kufika kwenye ofisi. Sasa anatumia nini medium gani ya kufika kwenye ya kuchanga. Hizo elimu zitatolewa katika wiki hii hapa ya maadhimisho. Kwa kukusanyika hapa unaweza ukagundua kwamba utapata nini huduma ambayo pengine ingekuchukua siku mbili kuaccess, yani kwamba umekwenda mahali fulani ukakuta kumbe huduma hiyo sio ya hapo. Unaweza ukawa una shida na mfuko labda wa NSSF, lakini kumbe shida yako ingeweza kutatuliwa na mfuko mwingine. Sasa kwa sababu iko karibu hapa, ina maana leo utaweza kutatua kumaliza, tofauti na kutoka ofisi hii taasisi nyingine na hii nyingine, lakini zote ziko kwa pamoja hapa. Kwa hiyo lengo la hapa ni pia ni kurahisisha mwananchi kutatua matatizo yake, yaani tunasema one stop center ambayo itatuwezesha kupata nini majibu yetu ipasavyo. Lakini kuna huduma zingine kwa mfano zinazotolewa na mfuko wa bima ya taifa ya afya, unaweza ukaona ni namna gani unaweza kuaccess. Kwa mfano ukiwa mwanachama wa kwenye mfuko fulani, unaweza kupata huduma za bima ya afya kupitia wanachama wako kwenye mfuko au mfuko fulani wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo utaona kwamba hizo information zitakuwa rahisi kupatikana kwenye mahali pamoja. Tuwakaribishe Watanzania, hii ni nafasi ya pekee nzuri, watufikie hapa waweze kupata elimu ambayo pengine wanaweza kuwa wameipata, lakini pengine wameipata sio mahali sahihi. Unajua, unaweza ukapata elimu lakini ikawa sio mahali sahihi. Sio kwa maana yule aliyekupa sio sahihi, lakini kutoka kwa wale ambao Watakuwa tayari wamewekwa kwa ajili ya kuweza kutufikishia ujumbe huo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wafike maeneo haya, tayari tumejiandaa na mabanda yako tayari waweze kupata hiyo elimu. Mifuko ya hifadhi ya jamii ipo, sisi ofisi ya Waziri Mkuu tupo na tutapewa nguvu na viongozi wetu mpaka Mheshimiwa Waziri nafikiri atakuwepo siku ya Jumatano. Kwa hiyo tunategemea kila mtu aliyeko ataweza kutoa habari au taarifa nzuri kuhusu utendaji wa ofisi ya Waziri Mkuu na mifuko ambayo tunaisimamia. Najua kutakuwa na malalamiko na ndio tumejiandaa ili kuweza kuyatatua na kuyamaliza. Ni rahisi sasa, kwa mfano ukiwa na shida ya Waziri Mkuu tukakujibu hapa na mfuko tukaweza kutaski na wenyewe ukaweza kukujibu immediate. Kwa hiyo kutakuwa na kutatua pia matatizo papo kwa hapo.